Ambaye atakuwa na ndimi mbili siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi sahihi kabisa kuhusiana na mtu huyu ambaye atakuwa na ndimi mbili siku ya Kiyama. Akhraja al-Imam Muslim, amepokea hadithi sahihi kabisa al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 2526 katika mjaladi au juzuu ya 7 ukurasa wa 28. Mtume Muhammad anatuambia tajiduna min sharri nnasi, mtakuta katika mtu wa shari kabisa, dhal wajhaini, ni yule ambaye mwenye sura mbili. Kitu gani kitakachokujuza kwamba yeye ana sura mbili? Ni upi? Man yati ilaika, ni yule ambaye anayekujia wewe, yatamallaq, anajipendekeza kwako, wayuthni alaik, na anakupa sifa kemkemu, wayahtarimuk, na vile vile mtu huyu anakupa heshima zote. Lakini mtu huyu min waraik, nyuma ya pazia, dhammak wa shatamak, anakusema vibaya na anakutukana, waabak, na vile vile anakutia kasoro mbalimbali. Wayatakallamu fika ma laysa fik, anazungumza mambo ambayo huna. Mtu huyu ndiye mwenye sura mbili. Fi zamanina, katika zama hizi tulizokuwa nazo, wengi ndio wana tabia hii. Yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, anakwenda kumdiskasi mtu, anamwambia maneno haya mtu mwingine, akimwendea yule mtu aliyemsema anajichekesha. Ikhwata alislami wal iman, fi zamanina, fi mujtamaatina, zama zetu hizi, zama zilizokithiri shari katika jamii zinazotuzunguka, kathurat haula, wamekithiri, ni wengi kweli kweli watu wenye tabia hii ya kujichekesha kwa mtu kisha anakwenda kumsema vibaya kwa mtu mwingine. Ndugu zangu katika imani, leo hii hadi wasomi wana tabia hiyo, si wasomi tu, mpaka wale ambao hawajasoma wana tabia hiyo mbaya kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba huyu ni mtu wa shari sana siku ya Kiyama. Leo hii ni wangapi wenye tabia hii? La khaira fihim, hawana khairi yoyote katika maisha yao. Watu hawa wenye kujipamba na sifa hizi ambazo si za Kiislamu. Mtu akikuona tu anakuchekea, unacheka naye, unazungumza naye vizuri, ukiondoka tu mtihani mkubwa kabisa. Atakusema vibaya, atakutusi, atakutia kasoro mbalimbali. Qala ash-shairu, mshairi mmoja anasema, la khaira fi wuddi mri'in muta'alliqin, la khaira fi wuddi mri'in mutamalliqin, hakuna khairi kabisa kwa mtu mwenye kujipendekeza. Halwu lisani wa qalbuhu yatalahabu, mtu ambaye maneno yake ni matamu lakini ni kinyume na kitu kilichopo moyoni. Mtume Muhammad akasema, yati haula, mtu huyu akienda kwa watu hawa anakwenda kwa namna nyingine, anakwenda kwa mazungumzo ya aina nyingine. Wayati haulai biwajhin, na anakwenda kwa watu wengine kwa mazungumzo ya aina nyingine. Wanakwenda huku na huku, wanayumba, wanakwenda kutafuta kumdiskasi mtu. Mudhabidhabina baina dhalika, la ila haulai wala haula, hawapo huku wala huku, ni watu wa kutangatanga tu kwenda kutafuta umbea. Mtume Muhammad anatuambia, man kana lahu wajhani fi dunya, yeyote atakayekuwa na sifa mbili au sifa moja ya kujigeuza mara mbili, akienda huku anasema hivi, akirudi huku anasema hivi, kana lahu yauma alqiyama, mtu huyu atakuwa siku ya Kiyama lisanani min nar, atakuwa na ndimi mbili za kutokana na moto wa Allah. Ittaqillaha fi kalamik, mche Allah katika mazungumzo unayozungumza. Ittaqillaha fi Mola wako wakati upo peke yako na diskasi mambo. Ittaqillaha fi harakatik, mche Allah katika mizunguko yako. Ittaqillaha fi majmuatik, mche Allah katika magrupu. Magrupu mliokuwepo Waislamu ni magrupu ya umbea, watu wanadiskasiwa ndani ya magrupu, watu hawamchi Mola wao. Tumwogopeni Allah, tutaulizwa siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad ametueleza kabisa wazi wazi, innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayanu fiha yazillu biha fi an-nar, inapelekea tu kuingia katika moto wa Allah jalla fi ula. Mwogope Mola wako wakati unazungumza, wakati unaandika meseji yako, usimdiskasi mtu yeyote. Anasitum, hivi mmesahau Waislamu anna alfadha alibad mahsatun, mmesahau ya kwamba maneno yanayozungumzwa na mwanadamu yanahifadhiwa na Allah. Hakuna kitu anachokifanya mwanadamu katika mgongo ardhi isipokuwa kimehifadhiwa. Mwogope Allah wakati unaandika, wakati unadiskasi mambo, usimdiskasi mtu yeyote. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, hakuna kitu anachokizungumza mwanadamu, hakuna kitu anachokidiskasi mwanadamu illa ladayhi raqibun atid, kuna malaika wa Allah wanakuwa wanavihifadhi vitu hivyo. Ndugu yangu, mcha Allah, acha kudiskasi wenzako, utapata ndimi mbili siku ya Kiyama mbele ya Mola wako. Wa inna alaikum lahafidhin, mnao viumbe wa Allah wanaohifadhi mambo yenu. Kiraman katibin, wamepewa kazi maalum, wanaandika. Unajisumbua nini? Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua mnayoyatenda, magrupu yenu, vikao vyenu, vijiwa vyenu. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua mnayoyatenda. Wanafiki tabia yao mbaya, yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa maneno ya ndimi zao, ma laysa fi qulubihim, si yale ambayo yaliyomo ndani ya vifua vyao. Msikilize mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kanat lahu madhlama, man kanat lahu madhlama, man kanat lahu madhlama, yeyote ambaye aliyekuwa amefanya dhulma ya kumdhulumu kwa ndugu yake, man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yeyote atakayekuwa amefanya dhulma kumfanyia ndugu yake, min irdhihi, kutokana na heshima yake, umemvunjia heshima yake, umemvunjia nafasi aliyokuwa nayo, au shay'in, au kitu chochote ulichokifanya wewe Muislamu, umemdiskasi vibaya ndugu yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, falyatahallalhu minhu al-yawm, basi afanye vyovyote atakavyoweza, atatua tatizo hilo leo, akaombe msamaha leo kwa kitendo tu cha kumdiskasi vibaya na kumsema ndugu yake. Falyatahallalhu minhu al-yawm, aenda karekebishe kuomba msamaha leo hii, kabla haijaja siku ambayo, kabla an yakuna au kabla an la yakuna, kabla haijakuwa siku hiyo, la yakuna dinarun wala dirhamun, siku ambayo hakutakuwa na pesa yoyote ukaambiwa mlipe ndugu yako alichomfanyia, siku hiyo haitokuwepo. Mtume anakwambia nenda leo hii kaombe msamaha kwa ndugu yako. Kwa nini? Siku ya Kiyama Mtume Muhammad anatuambia, kwa ndugu yangu umemsema mwenzako, nenda leo kaombe msamaha, kumwomba msamaha ndugu yako. Falyatahallalhu minhu al-yawm, litengeneze jambo lako leo ukiwepo duniani. La ilaha illa Allah. Aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Kazi yao ni unafiki, chuki binafsi. Ndugu yangu, nenda leo kaombe msamaha kwa ndugu Siku ya Kiyama Mtume anatuambia zitachukuliwa thawabu za kwako, atapewa yule ambaye uliyomfanyia hayo, biqadri madhlamatihi, kadiri ulivyomdhulumu, mema yako yatachukuliwa na Allah, atahamishiwa ndugu yako. Subhanallah.